Anasema, nami niliaminilo ndilo hili, mkato, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo sentensi bado inaendelea. Si mmeona kuna mkato pale? Inaendelea na aya 7. Nitaiendeleza. Kitabu cha Wafilipi ni mojawapo wa vitabu ambavyo Paulo, wasomi wengi wanasema aliandika akiwa gerezani. Aliandika akiwa gerezani, akiwa ni mfungwa katika Kristo. Aliandika Wafilipi, Wakolosai na Waefeso na pia kitabu cha Filemon katika wakati tofauti, lakini vikiwa na theme moja tu ya kuweza kuwatia moyo wa Kristo hawa na kuweza kuwakumbushia wajibu wao kama Wakristo katika kuifanya kazi ya Mungu. Wengine pengine walisahau, lakini Paulo alikuwa akiwaandikia Wakristo hawa kuweza kuwatia moyo. Na kwa ajili hiyo kitabu hiki aliandika kati ya mwaka wa 60 na 62 baada ya Kristo. Na unaweza ukaona anavyoanza kuandika kwake. Anaanza Paulo na Timotheo, watumwa wa nani? Watumwa wa Kristo, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko wapi? Walioko Filipi, yaani kwa maana nyingine Asia Minor. Kwa maana nyingine walioko Asia Minor, wale Wakristo walioko Asia Minor. Na hawa Wakristo, ukitaka kuelewa kwa nini haswa Paulo aliandika hii barua, unaweza ukapata picha ya tatizo lilokuwepo kwenye Wafilipi sura ya 2. Kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Wakristo hawa walikuwa na shida, walikuwa hawapendani, walikuwa hawashirikiani, walikuwa katika hali ambayo haiko na umoja. Wengine walikuwa na huzuni, wengine walikuwa na mashaka na hofu. Na Paulo, unaweza ukaona theme kubwa katika kitabu hiki ni joy, furaha katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Aliandika kwenye Wafilipi sura 4 na aya 4, anasema, nasema furahini, furahini katika Kristo. Furahini katika nani? Katika Kristo. Hiyo ndiyo theme kubwa ya kitabu hiki cha Wafilipi. Na lengo lake kabisa kabisa, anataka hawa Wakristo wa kanisa la Wafilipi waweze kumuiga Yesu Kristo, wawe na tabia ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai katika maisha yao. Na wakimuiga Yesu Kristo, maisha yao yatakuwa ni ya utumishi, na wengi watamuona katika maeneo ambao walikuwa wakiishi Asia Minor. Na kwa hivyo basi anawatia moyo, anawaeleza kile kilicho cha msingi cha muhimu. Soma hii Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza. Anawaambia maneno haya: basi ikiwako faraja, unaona hayo maneno ya furaha kabisa. Ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja. Hii yote inaonyesha kwamba kuna kitu Paulo anakisisitiza katika hili kanisa. Kulikuwa na kashida fulani. Hawa Wakristo walikuwa na tabia nzuri, by the way. Walikuwa na tabia nzuri. In fact, walikuwa wakimsapoti Paulo alipokuwa gerezani.
Na walikuwa wakimtuma mtu mmoja anaitwa Epafrodito kwenda kumhudumia Paulo akiwa gerezani kwa mali zao na kila kitu alichokuwa anakihitaji Paulo. Hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 25 anasema, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji ya nani? Mahitaji yangu. Bwana asifiwe sana. Ukienda sura ya 4 wa Filipi hiyo hiyo mstari wa 18 anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nyingine hapa pia anatuonyesha kwamba kumbe Wakristo tunapaswa kuwasapoti watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani unapaswa kumsapoti mtumishi wa Mungu kwa namna yoyote ile, maana anahitaji sapoti kutoka kwa nani? Kwa washiriki. Kwa hiyo walikuwa wakimtumia jina lake ni gumu nalo, Epafrodito kwenda kumhudumia Paulo akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na kwa hivyo basi, pamoja na haya mazuri, kuna mahali walikuwa wanalegea, kuna mahali kaupendo kalipotea kidogo, na ndio maana anawaambia ndugu zangu wa Filipi hiyo mstari wa kwanza, kumbukeni msikate tamaa ile kazi ambayo Mungu ameianzisha ndani yenu. Haleluya. Lile jambo ambalo Mungu amelianzisha ndani yenu. Wafilipi 1, key text yetu, mstari wa 6 anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu. Hapa inahusu wokovu. Mwanzo nimesema safari. Unajua ziko safari nyingi duniani, lakini hatujui waanzilishi wake ni kina nani. Mimi naweza kawa na safari yangu, lakini pengine mimi ndio mwanzilishi wa hiyo safari kwa personality zangu mwenyewe, kwa idea zangu mwenyewe, lakini mwisho wa hiyo safari tutajua ni nani aliyeianzisha hiyo safari, kama ilikuwa na malengo mazuri ama ilikuwa na malengo magapi mabaya. Kwa hiyo Paulo anawaambia mimi niliaminilo ni hili, na somo langu linasema Mungu ataikamilisha. Bwana asifiwe sana. Chochote ambacho Mungu amekianzisha, kama ni Mungu amekianzisha hicho, hilo jambo litatimia kwa hakika, kwa sababu ni Mungu ndiye ameanzisha. Mungu alianzisha safari ya wokovu wa wanadamu wote duniani. Bwana asifiwe sana. Na alianzisha si tu kama mnavyoiona imeandikwa tu kwenye vitabu vya Agano la Kale, lakini Mungu alipanga mpango huu wa wokovu hata kabla dhambi haijafika hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na huyu Mungu alituchagua hata kabla dhambi haijaingia hapa duniani. In fact, Paulo anaieleza vizuri kwenye Waefeso sura ya kwanza na kuanzia mstari ule wa 4, anatuambia kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ndiye alianzisha mpango huu, mpango wa kunikomboa mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu ndiye ameanzisha safari hii ya wokovu. Nothing you have done. Hakuna kitu ambacho wewe umekifanya ili kupata uokovu. Mungu alianzisha hii safari, alileta neema yake katika hii safari, kwa sababu sisi sote tulikuwa ni watoto wa kuasi tusiostahili chochote. Waefeso sura ile ya pili utaisoma kwa wakati wako. Tulikuwa hatuna Chochote. Mungu akaanzisha hii safari ya wokovu na yeye mwenyewe akasema mimi nitaikamilisha. Bwana asifiwe. Na ndipo Mungu huyu mwenyewe akafanyika mwanadamu. Si jambo la kawaida, kwa sababu ya dhambi akafanyika mwanadamu. Katika hali ya kawaida watu walimuona tu ni mwanadamu wa kawaida, lakini alikuwa ni kiumbe maalum. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni special kabisa. Akaimwaga damu yake pale msalabani siku ile ya Ijumaa, akaimwaga kwa ajili ya wanadamu wote, akaweza kutuokoa, akaweza kutuhesabia haki, na kazi yetu tu ni kuamini huu mpango wa wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, yani wewe kazi yako sasa hivi ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yeye wewe ukishamkabidhi maisha yako anayaongoza. Kama ulikuwa na shida yoyote, kama ulikuwa na changamoto zozote, Mungu anasema kwa sababu mimi nimeianzisha hii safari, nitakuwa na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hata ukipitia changamoto za namna yoyote, anasema kwa sababu mimi nimeianzisha hii kazi ya wokovu ndani ya moyo wako, mimi nitaikamilisha hii safari. Bwana asifiwe sana. Haijalishi utapitia milima na mabonde ya namna gani, anasema mimi nimeianzisha hiyo kazi ndani ya moyo wako, tena kwa ujasiri. Haijalishi utabaguliwa, utakataliwa, utafanyiwa nini, Mungu anasema mimi nimeianzisha hiyo kazi ndani yako. Haijalishi utakosa chakula, haijalishi utakosa nini, anasema mimi nimeanzisha hiyo kazi ndani yako, kwa hiyo usiniache. Na aliwaambia Wafilipi vizuri sana, nao walikuwa na changamoto nyingi sana. Haijalishi unapitia economic crisis katika hii dunia, anasema mimi nimeanzisha hiyo kazi, usiniache, usiniache. Maana sikiliza nikwambie, tunaishi katika kizazi ambacho kwa sababu ya changamoto tunazozipitia, wako watu wengi kama hawajatambua Mungu ndiye ameanzisha hii kazi ndani yao, watamwacha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja alisema hivi ni mwanatheolojia wa kusifika sana, anaitwa Spurgeon. Anasema ya kwamba acha wengine wahubiri mambo ya uchumi, si ndio? Wahubiri mambo ya kijamii, si ndio? Wahubiri mambo ya kijamii na mambo mengine, lakini mimi nitamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu anajua nini kinachoendelea. Maana kama hauna Yesu, nataka nikwambie, katika hii sayari ambayo tunaishi, ambayo tuna aina nyingi ya mahubiri ya Kipentekoste, tuna aina nyingi ya mahubiri ya kibiashara, watu wengi watamwacha Kristo. Watamwacha Kristo. Tunapitia kwenye changamoto nyingi za kiuchumi na kila namna, watu wengi watamwacha Kristo kwa sababu wamesahau nani alianzisha hiyo kazi ndani yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue ni nani ameianzisha hiyo kazi ndani yako. Kama ni Yesu ameianzisha hiyo kazi ndani yako, hakika ataikamilisha. Ataikamilisha. Na atakapokuja mara ya pili huyu Bwana Yesu Kristo atatuchukua, tutakwenda mbinguni milele. Amesema ataikamilisha. Kwa maana nyingine ataimaliza. Kwa hivyo huwa wakati fulani nina mashaka na marafiki zangu wengine ambao ukimuuliza habari ya wokovu wako anamsema, si yule mie amenikwaza. Rafiki yangu amenikwaza, si ndio? Sofra. No! Hizo sio sababu za kukaa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hizo sio sababu za kumkimbia Kristo. Lakini na mashaka na wengine ambao, Bwana kila siku za kanisa unatuambia habari ya zaka na sadaka, sijui nini, tuwe sijui kwaya, sijui nini. No, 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 no. Yaani kila siku, hivyo visikimbize.
Ni huyu leo ambaye anasema ya kwamba kama uko katika giza, mimi ninayo nuru. Bwana asifiwe sana. Ni huyu huyu ambaye leo anasema ya kwamba kama wewe unaogopa kifo, sikiliza, mimi nina funguo za mauti na kuzimu. Ni huyu ambaye leo anasema kama umekosa baba na mama, sikiliza, nitakupatia baba na mama wake. Ni huyu leo ambaye anasema kwamba kama wewe umekosa mshauri mzuri kabisa, yeye ni mshauri wa ajabu. A wonderful counsel. Ni huyo ambaye anasema kama huwezi kuzungumza na mwanadamu yoyote, yeye yuko huru wakati wote kuzungumza naye, tena kwa jambo lolote lile. Hivi mnamfahamu Yesu? Unaweza kuogopa kuongea na mzee wa kanisa, lakini huwezi kuogopa kuongea na Yesu. Namba yake online iko 24 hours. Unaweza kuzungumza naye, unaweza kuomba naye. Bwana asifiwe sana. Unaweza kulishika neno lake ukazungumza naye. Kwa hivyo leo niwaambie marafiki zangu, huyu ni Yesu ambaye kwa hakika mimi sina hofu naye. Kama ninaamini kabisa katika kizazi chetu hiki, kama kweli ameanzisha mahusiano yako ya kirafiki, yeye atakamilisha. Kama yeye ameanzisha ndoa yako, yeye ataikamilisha. Kama yeye ameanzisha masomo yako kusoma na mambo mengine, wewe ukiwa ni mwanafunzi, yeye ataikamilisha. Kama yeye aliruhusu ugonjwa huo ukupate, yeye atakwambia neema yangu inatosha na utapona. Kama ni yeye amekuruhusu upitie changamoto zote katika dunia hii, anasema usilie, mimi niko pamoja na wewe. Kama ni yeye ambaye ameruhusu yote unaoyafahamu wakati huu unanitazama, nataka nikwambie yeye alishashinda kwa ajili yako. Hauhitaji kucomplain, hauhitaji kulia kwa sababu ya chakula, hauhitaji kulia kwa sababu ya mavazi, hauhitaji kulia kwa sababu umekosa mali, hauhitaji kulia kwa sababu ya ukosefu wa jambo lolote. Huyu Mungu yu hai. Ndio maana leo sote hapa, mimi binafsi niliposikia last week nimeambiwa pastor wetu wa mtaa anatimiza miaka mingapi? 30 ya ndoa. Nilijiuliza maswali mengi sana. Mengi sana. Bwana asifiwe sana. Si jambo rahisi sana kama unavyolifikiria, hasa kwetu si vijana. Mimi ni mwanafunzi wa mambo ya marriage na counseling, lakini nikiangalia ninaona nina theory. Ni kweli kabisa, si jambo rahisi, na kwa kweli wanastahili pongezi na maombi. Bwana asifiwe sana. Yaani pasipo wivu wowote, pasipo shaka yoyote, wanastahili pongezi. Maana niliona mwingine leo anasema baba yake ametimiza miaka 60 ya ndoa. Najua mnamfahamu Mchungaji Moto. Ameweka kwenye peji yake ya Facebook, niliona asubuhi, anasema ametimiza baba yake na mama yake ametimiza miaka mingapi? 60 ya ndoa. Unafikiri ni rahisi? Hebu jiulize vijana ambao tunafunga ndoa leo, tayari siku hiyo hiyo tu imevunjika. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio jambo rahisi. Kwa hivyo leo tutajifunza ya kwamba ni Bwana ndiye alianzisha hiyo ndoa. Bwana asifiwe sana. Ni Bwana ndiye anaikamilisha hiyo ndoa. Ni Bwana ndiye ambaye hata Yesu atakapokuja atawachukua, kwa sababu ametupatia mfano mzuri hapa duniani. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Tunaishi katika kizazi ambacho hakiamini tena juu ya ndoa tena ambayo Mungu aliianzisha. Mungu amenibariki kutembea hapa duniani. Nimeona wengine, mimi mwinjilisti wa vitabu by the way. Nimeuza vitabu digrii yangu ya kwanza na ya pili katika nchi ya Norway miaka mara saba, sama saba kwa miaka mingapi? 7 kwa digrii ya kwanza na ya pili.
Nimeshuhudia unafika tu kwenye nyumba, mtu anakwambia I say I have divorced with my wife. Tumeachana. Tumeona tu mwaka jana. Lakini mwaka huu imeenda. Na sio anakwambia tuliweka contract ya miaka 2. So I'm tired with you. Nimechoka naye. Vijana ukiwakuta wengine wenzetu wale ndio wanaanza mahusiano mapema kabisa ya ajabu. Wakifika kule juu ndio tayari kila mtu amechoka naye. Ndoa za jinsia moja wamekataa kile ambacho Mungu amefanya amekianzisha. Ni ajabu, ni uchafu wa kila namna. Unasema tunaelekea wapi? Tunaenda wapi? Lakini mimi naomba Mungu aanzishe hata ya kwangu. Bwana asifiwe. Na ni kweli nimeamua. Nimeamua. Uniangalie tu hivi hivi. Nimeamua. Na mimi huwa nikisema ujue nimesema. Tena naisema kwa imani. Kwa hivyo sisi sote kila tunachokifanya tumuombe Mungu akianzishe. Haleluya. Pasa simama kidogo kule nyuma. Simama tu pasa na mama pale na watoto, simameni. Maana hii ni siku yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli tunataka na sisi tuanze kama wao walivyoanza. Haleluya. Wangapi wanataka kujifunza kutoka kwao? Ndio maana wametuwekea leo siku maalum nzuri kabisa. Na mimi by the way nimeomba niwepo hapa, ni pasa kama uliomba ili niwepo hapa nijifunze leo. Na nitakaa hapa mbele nitajifunza vizuri sana. Na nitakuuliza maswali. Kwa hiyo tukaomba tunataka tujue. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nasi vijana tulioko hapa, kila jambo tunalolifanya, iwe ni elimu, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni masuala ya kumtumikia Mungu, ni muhimu tukajiuliza ni nani aliyeanzisha hii kazi. Hilo ni swali la muhimu sana. Kwa sababu unaweza pia hata ukawa ni mtumishi alafu sio Mungu aliyeanzisha. Unaweza ukaamua kuhubiri, sio Mungu aliyeanzisha hiyo huduma ndani yako. Wakati fulani unakata tamaa, unachoka. Lakini ukiwa na Mungu utajua ni Mungu ndiye aliyeanzisha. Mchana huu wa leo singependa kutumia muda mwingi sana kwenu, lakini naiomba nafsi yangu na kuombea nafsi zenu ya kwamba kila tunachokifanya, hebu Mungu awe ndiye amekianzisha. Akikianzisha atakikamilisha, na akikamilisha, atakapokuja huyu Yesu Kristo atatuchukua tuende nyumbani. Mimi sina hofu, kwa sababu ili ujue hili nimeliamini mimi mwenyewe, kama ni Mungu ndiye ameanzisha hilo jambo, kuna mambo fulani yatatokea ndani yako. Wewe mwenyewe utajisikia mwenye amani na furaha, kimwili, kiakili, kijamii. Yaani utajisikia tu mwenye amani na furaha. Hautakuwa na hofu, hautakuwa na mashaka tena. Utakuwa ni mwenye kuwa proud na hilo unalolifanya. Haleluya. Hautakuwa na hofu. Ndio maana mimi huduma yangu ya uchungaji naifurahia, naipenda na naifanya kwa sababu naipenda. Bwana asifiwe sana. Naifanya kabisa day and night. Mzee ananiambiaga ukiamka asubuhi unakuta pastor ametuma post. Ni kweli natuma post. Na hata saa hizi na rekodi hii sermon nitairusha. Kila mtu aone ubiri. Bwana asifiwe sana. Ninarusha live ili watu wengine wabarikiwe, kwa sababu nimechanganyikiwa kwa sababu ya injili tu. Hakuna kingine. Kwa hiyo uliza tu huduma yako nani ameianzisha. Kila unachofanya nani amekianzisha. Kama ni Yesu ndiye amekianzisha, ninakuhakikishia kwa neema ya Bwana atakamilisha. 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 Na ikiwa hili Ombi lako na ndilo kusudi lako kabisa. Tutaimba wimbo namba 119. Wimbo namba 119. Na ili ukilihitaji, unahitaji Mungu akupatie maamuzi sahihi, akuonyeshe una utulivu wa mawazo, wa mwili, akili na roho. Hata rafiki yangu, ukipitia changamoto zozote utasimama katika Kristo. Sababu mimi naamini mchungaji kwa miaka 30 amepitia mengi sana, lakini Bwana ameendelea kuwa ngao yake. Zaburi 124 anasema kama Bwana akiwa pamoja nasi, nani atakuwa kinyume nasi? Alafu anamaliza kusema Bwana ndiye msaada wetu. Tuimbe wa wimbo beti la kwanza na la pili. Then mchungaji wetu atakuja hapa kutuombea sote. Wale ambao wanasema kwa kweli nahitaji Mungu aanzishe safari yangu, aanzishe mwelekeo wangu wa maisha, aanzishe kila ninachokifanya, Mungu aweze kukiongoza. Hata wale ambao mlishaanzisha tayari, mpo kwenye ndoa, mpo kwenye jambo lolote, unasema Bwana aongoze. Na wale ambao bado unasema Bwana aianzishe hii na aikamilishe, wewe njoo hapa mbele, tutaomba na mchungaji Solongai ndiye atatuombea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuimbe wimbo. Tutaimba beti la kwanza kwa sababu ya muda, beti la kwanza na zana na la pili na la mwisho. 119. Basi tuje kuomba pamoja. Wale ambao watapenda kuweza kuomba, njoo tu tuombe. Kuombea ndoa yako, kuombea familia yako, njoo tuweze kuomba pamoja. Njoo kuombea mume wako, kuombea mke wako, kuombea mahusiano yako. Bwana aendelee kuyaongoza, Bwana aendelee kuyakamilisha. Wewe njoo tuweze kuomba pamoja. Njoo rafiki yangu. Bwana aendeleze huduma yako, aendeleze unayoyatenda na kuyakamilisha. Njooni tu mbele wengine, njooni tu mbele. Usiogope huku nyuma, njooni tu huku nyuma. Njooni tu, njooni, njooni tuombe. Njooni tuombe. Huu ni mbaraka mkubwa sana siku ya leo ambao mchungaji wetu wa mtaa ameuweka kuwa ni mbaraka mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji Mungu aanzishe na akamilishe pamoja nasi. Na kwa hivyo mchungaji kama ana neno atazungumza, alafu ataomba.
Kweli mengine tutayasema mchana, lakini basi nashukuru Mungu kwa miaka hii 30. Mimi nilikuwa nimesema iwe rahisi, lakini kanisa wakasema hapana, lazima tufanye kitu. Nashukuru sana kanisa.